Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba Esther alikuwa ananilaghai muda wote kwamba ila mwenye mapenzi ya kweli ni wewe, si ndio?
Inaweza ikawa hivyo.
Anazungumza nini huyu? Na endapo bro itaonekana kwamba wewe unazungumza ni uongo, I swear inakupeleka mahakamani.
Hivi.
Kwa sababu unaizungumzia ni haki.
Hamna shida.
Unaizungumzia ni damu imegharamikiwa.
Nipo tayari kwa lolote.
Ninakuapia.
Nipo tayari bro kwa lolote.
Unaona ninavyojiamini? Diana, anazungumza ukweli. Na wewe itakugharimu. Sitojali kwamba wewe ni shoga yake la sijui mke wangu, sitojali hilo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mtazamaji, tunamsubiri mume wa rafiki yake na dada hapa, ambaye huyo dada anaitwa Esther. Inasemekana alikuwa na mimba ya jamaa na ndo alitakiwa kumzalia, ila akambambikia mwanaume mwingine. Ila tumsubiri afike tuzungumze naye. E bana, jamaa anapiga huyu hapa, mpokelee, mpokelee. Ongea naye. Usifanye kingine chochote, mpokelee.
Alo, Shem.
Hello? Ndo nimefika hapa.
Ah, okay. Ngoja nije nikuchukue.
Ah, poa.
Ah, umefika huko sehemu gani?
Hapa Sinza kwa Remi hapa.
Kuna mnara hapo afu kuna nyumba kushoto, kuna nyumba nyeupe ina geti jeusi.
Okay, ya nimeiona.
Aya, njoo kwenye hii nyumba.
Ah, poa.
Aya.
Simu naomba nipatie tafadhali. Hamna shida, ni amani tu. Nakaa naye na maana yangu. Yaani unajua kuna vitu vinaweza vikatokea hapa, si unajua? Watu usijali kwamba kuna kitu, hakuna kitu chochote. Kwanza umefanya jambo zuri ambalo nakupongeza sana. E bana, huyo ni mume wa rafiki yake na dada hapa, alipigiwa aje. Anakuja. Sasa hapa naomba nisaidie maiki tumpatie huyu hapa. Au kaa naye hapa hapa, au kaa naye hapa hapa, hamna shida. Iweke hapa hapa. Samahani lakini kwa usumbufu. Sasa sikia, jamaa ndo hapo ana wewe utakaa na mimi hapo, ila naomba uwe mtulivu, usije ukafanya fujo yoyote. Jamaa akifika hapo mimi nitakaa hapo, wewe na mtakaa hapo. Umeelewa kaka? Sasa ngoja nije huko. Amani iwe amani kweli, sio amani kumbe kiunoni umeficha lungu. Karibu kaka, karibu. Karibu sana. Inakuaje? Kama kawa?
Kama kawa.
Fresh?
Fresh kabisa.
Karibu bwana.
Diana.
Mambo sana.
Mbona ni surprise hivi?
Karibu.
Bro, vipi? Yes. Asante.
Sawa bwana. Samahani nilikuwa kidogo nina ombi. Mimi naitwa Ivan, ni content creator na deal na content za mahusiano. Kwa hiyo inawezekana ukaona unaona tunakurekodi, sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema, na kama unavyoona Diana yupo hapa na yeye ndo amekuita. Tuko pamoja bro?
Kwangu imekuwa surprise kwanza kwa Diana. Kuna kitu gani kwanza?
Hilo nitakujibu mimi, hata usijali. Hilo nitakujibu mimi, lakini ni amani na ni kwa ajili yako. Upo tayari?
Ah, kama ni amani niko tayari.
Upo tayari kusikia?
Fine, niko tayari.
Lakini kusikia vitu ambavyo vinaumiza.
Vinaumiza tena?
Yaani vinaumiza pia, lakini vinaweza kuwa tiba kwako pia. Kwa sababu nakwambia ukweli, sina cha kukuficha.
Ah, basi sawa, acha tusikilize kitakachojiri.
Sawa. Brother, jamaa amefika. Unamfahamu?
Namfahamu kwa sura na kwa kukutana naye njiani.
Wewe brother unamfahamu?
Ah, hapana, simfahamu. Kwa sababu mimi shughuli zangu ni nyingi sana na anazielewa huyu shemeji yangu. So kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kumintroduce kwamba ni mtu aina gani au ni anaitwa nani. Kwa hiyo kifupi simfahamu.
Jitambulishe basi kaka, itakuwa vizuri.
Kwa jina naitwa Matias Wisa.
Huyu anaitwa Matias Wisa. Si fresh hapo umempata?
Ya, nafurahi kukufahamu brother.
Sawa basi bana, Matias Wisa hapa ana jambo la kukuambia ambalo mimi sio kwamba nahusika sana kwenye hilo jambo, hapana. Mimi ameniita tu, amekuja hapa kwa ajili ya kumsaidia na nimemsupport. Kwa hiyo ni vyema ungemsikiliza. Si uko tayari?
Okay, nipo tayari.
Mwambie kaka.
Ah, unayeniona hapa, naamini lingekukuta kama hili Na wewe vile vile ungejisikia vibaya, lakini mimi kama mwanaume mwenzio sina budi kukueleza yaliyomo moyoni mwangu. Nipende kutanguliza samahani kwa sababu nitakuumiza, sio kingumi, sio kwa makofi, wala sio ila kwa hili ambalo nitakalolizungumza hapa. Una mtoto nyumbani au una mke nyumbani ana mtoto, si ndio hivyo?
Yeah.
Na unafahamu yule mtoto kama ni wa kwako?
Sasa ndugu yangu, mbona unauliza maswali ambayo hayana maana yote? Sasa nina mke ni kweli, na nina mtoto na naipenda sana familia yangu. Hebu nenda kwenye point, yani pointi kubwa ni nini bwana Mathias?
Pointi kubwa kwangu mimi, uliye naye nyumbani yule mtoto ni damu yangu mimi.
Diana, yaani hiko ndicho ulichoniitia hapa, kunikutanisha na watu ambao hawaeleweki, wanazungumza vitu ambavyo havieleweki. Mimi na wewe tangu lini tumetaniana? Ndio kitu muhimu hiki ambacho nataka kulizungumzia brother.
Ngoja ngoja kwa kaka, samahani samahani.
Anazungumza nini huyu?
Samahani kaka. Sasa tukianza kushout. Ngoja, umesikia kaka? Samahani. Ngoja, kwanza nani?
Wewe unajua familia yangu mimi wewe?
Ngoja brother, ngoja ya. Msikilize. Dada njoo kae hapo. Au kaa hapo hapo, kaa hapo hapo. Sogea hapo brother, tukae wote. Acha, tulia brother, usipanic. Mbona una panic sana?
Amenitoa mudi kabisa yani. Yaani unajua brother, siku hizi machizi sio lazima watu waokote makopo. Watu wanachanganyikiwa kwa namna yake. Sasa the way jinsi unavyomuona wewe unaweza kuingia katika familia yangu. Unajua gharama ambazo nimezitumia katika familia yangu. Afu leo hii from nowhere unaniambia eti kwamba ati yule ni mtoto wako. Bro,
Kwanza ulikofika ni mbali. Rekebisha kauli ya kuniambia chizi. Mpaka nimefika hapa niko timamu. Narudia tena, uliye naye nyumbani ni damu yangu, ni mtoto wangu. Na ukitaka kufahamu zaidi kwamba yule ni mtoto wangu, mimi niko tayari kwa lolote.
yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani hayo unayozungumzia endapo atasikia mke wangu, kipenzi changu Esther, nahisi hamtoelewana kwa sababu ninavyokuambia bro, huyo mwanamke ambaye unamzungumzia mimi, yani kitambo sana nipo naye na nimemtoa katika mazingira magumu sana. Alikuwa anaishi Tandale huko. Mimi sasa hivi naishi naye kwa sababu ana mimba yangu. Ndio maana nimemchukua aishi na mimi karibu kwa sababu ya kiumbe.
Wana mimba wana mtoto, sijakuelewa.
Yaani nimeanza kumchukua kipindi alivyoniambia kwamba na mimba yangu. Kwa hiyo nimemchukua mtoto amejifungulia akiwa katika nyumba yangu. Na tena sio nyumba tu, sio Swahilini, anakaa katika hadhi nyumba ambayo anastahiki kukaa mwanamke.
Sasa hivyo havihusiani, mambo ya hadhi sijui nini havihusiani. Kwani huko Uswahilini hamna wanawake kaka? Mbona Uswahilini kwetu wapo wanawake na tunaishi nao vizuri na ni wanaheshima tu vizuri.
Sikilize kitu kimoja. Nisikilize bro. Kuna vitu viwili. Sawa? Kuna matunzo. Sawa? Na kuishiishi tu. Sawa, Uswahilini sawa, kuna watoto, kuna familia, lakini kuna familia bora na bora familia. Lakini Esther the way jinsi nilivyomuona alikuwa na mazingira magumu sana. Na mpaka akaamua kunibebea mimba, ameniheshimisha, nikaamua kumtoa katika mazingira ambayo si sahihi, nimempeleka katika mazingira mazuri ambayo nimemgharamikia kwa gharama zote. Alafu leo hii eti brother unakuja eti toka muda huko, leo hii mtoto kashakuwa tayari, kashaanza kukua, eti wewe unakuja unasema eti ni mtoto wako. Inaingia akilini hiyo?
Narudi pale pale.
Huyo unayemwita wewe Esther atakupa background ya kwangu mimi na yeye, ndipo utakapotambua ukweli kwamba yule mtoto sio damu yako. Na ukitaka kujua sahihi kabisa sio damu yako, angalia hapa.
Niacha nikwambie kitu kimoja. Nipo tayari kumpigia mke wangu aje hapa athibitishe kweli wote. Alafu kingine wewe Diana, wewe yule ni rafiki yako muda mrefu sana. Na unajua huyu anajua kila kitu, anajua kila kitu.
Na namshukuru kunikutanisha naye.
He?
Kwani wewe Diana unajua kipi labda ambacho brother anasema unakijua ni kipi unachojua kuhusu mtoto?
Najua kuhusu maisha mpaka mtoto anazaliwa hadi sasa hivi wanavyoishi ndio vitu ambavyo navifahamu.
Kwa maana yake akiongea Diana brother kuna utamwamini?
Yaani brother, mimi nikupe historia kwa ufupi ili uelewe. Wazazi wa Esther wanajua mahusiano yetu yalipoanzia, sio unanielewa, mpaka wameridhia mtoto wao aje kukaa na mimi. Kama ingekuwa kwamba huyu anajua kwamba huyu ni mtoto wake, wangeruhusu kwa wazazi. Hivi unaelewa maana mzazi angeruhusu aje kwangu? Asingeruhusu. Huyo ni rafiki yake, kwa nini sasa? Na au unaona unathibitisha upo katika upande wa huyo jamaa?
Ah, sasa labda ungemuuliza kipi anachokijua yani.
Wewe kipi ambacho unachokijua Diana?
Wewe unakijua kipi Diana?
Mimi naomba niseme ukweli Shemu, wala hata usipanic. Ni vitu vya kawaida. Mimi nazungumza ukweli na ndio maana nikakuita hapa. Na wala usinichukie na wala sitaki uje ugombane na rafiki yangu au mimi na wewe tugombane, hapana. Anachokisema huyu jamaa hapa ni kweli. Yuko sahihi.
Mzungumzaji? Yaani yupo sahihi kivipi? Eh?
Yupo sahihi kwa sababu
Brother, mbona unatetemeka sana, shida nini?
Nisikize, mimi naomba kwani nimpigie mke wangu.
Ah, ngoja usipige kwanza, msikilize kwanza huyu amalize au muamini?
Kwa sababu bwana, wewe Diana unazungumza nini wewe?
Umwamini?
Nashangaa kwa sababu nakuta ni yani surprise ambayo sija kuitegemea.
Ngoja kwanza. Diana, mtoto ni wa nani?
mtoto ni huyu jamaa hapa.
Diana, mtoto wa nani?
Mtoto ni wa Matias.
Kwa hiyo siku hizo umekuwa daktari wa kuweza kumpima DNA. Na kwa nini hukuniambia tangu muda? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea wewe Diana? Au umerukwa na akili na wewe?
Mtoto ni wa Matias.
Ndio.
Kwa hiyo brother unahisi ni uongo labda kuna vitu havijakaa sawa.
Sio kweli bro, sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Unataka labda kujua ukweli upi?
Labda wewe ungempa historia ya wewe na mke wake ajue, labda ungempa hiyo historia.
Yeah.
In short, sasa nakupa.
Sasa.
Wewe Diana umemkuta mkubwa. No, Esther
Unaona?
umemkuta ni mkubwa.
Kwa maana changanyikiwa.
Changanyikiwa tayari. Huna pointi, huna pointi.
Lazima nichanganyikiwe kwa sababu damu nzito kuliko maji.
Sawa, endelea na kusikilize.
Esther toka tupo wadogo tuko pamoja. Sijui kama unalifahamu hilo. Mpaka tumeanza form 4 wote. Na hiyo situation imetukuta mimi na yeye tunamaliza form 5. Labda tu mwenzangu uniambie, huyo Esther unayezungumza kwamba mahusiano umeanza naye mbali, umemkuta akiwa vipi na kwenye hali gani?
Swali zuri sana. Esther ambaye ni mke wangu mtarajiwa, ambaye naelekea kwenda kufunga naye ndoa, ambaye nimezaa naye mtoto kipenzi anaitwa Furaha. Esther nimemkuta alikuwa anaishi Tandale, maisha ya kawaida sana. Hapo ndipo nilipofahamiana naye. Mimi nilikuwa katika harakati zangu, katika shughuli zangu, pita pita, nikaonana naye yule mdada. Katika historia yake hakuwahi kuniambia kama alikuwa na mahusiano, hakuwahi kuniambia kama alikuwa na mtu yoyote yule. Ndipo nilipozoeana naye, akanikabidhi moyo wake na mimi nikamkabidhi moyo wake. Safari ya maisha yetu ikaanza kuendelea hapo, na mpaka nampa ujauzito, akanithibitishia ujauzito ni wa kwangu.
Mpaka naenda kwa wazazi wake. Sijui unanielewa? Esther wa leo ukimtazama na wewe ambao unamzungumzia sijui unamjua huko way back, ni tofauti. Yaani ni tofauti. Hivi kwa hadhi yako wewe unaweza kuwa na Esther? Au nikutajie gharama ambazo za kuweza kumhudumia ule mtoto wewe unaziweza? Ni nonsense. Yaani haviendani kabisa, ni uongo. Yaani ingekuwa labda mtu fulani amekuja hapa ningejua kwamba kweli labda una ushawishi, labda mimi nikakaa nikakusikiliza kwa makini. Lakini jinsi ulivyo huwezi kuniambia story yako kwamba wewe ulikuwa na mahusiano na Esther, alafu eti ulizaa hadi ulimpa mimba. Jambo hilo sio la kweli.
Nikwambie kitu, kwa mwanamke mwenye akili yake na utimamu na anapolitaka la kwake, hawezi akakwambia ukweli kwamba hakuwa na mahusiano. Ulimkuta mzima huyo?
Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba Esther alikuwa ananilaghai muda wote kwamba ila mwenye mapenzi ya kweli ni wewe, si ndio?
Inaweza ikawa hivyo.
Anazungumza nini huyu?
Basi jamani, hapo jua tunabishana sana. Basi huyo Esther apigiwe simu aje hapa. Yes, mwenyewe atathibitisha. Kwa hiyo huyu muamini.
Diana si kama simwamini, lakini sidhani, yani sielewi kama kimemkuta kitu gani. Au ulikuwa na kitu
Dada, kwani wewe kuna kitu chochote umeshawishiwa labda ambapo ndio maana unaongea uongo?
Hapana.
Maana unaongea wote ni ukweli mtupu.
Ndio.
Na ukweli unamweka mtu siku zote huru.
Basi apigiwe huyo Esther.
subiri nimpigie.
Ila mimi kuna kitu hapa nahisi, mtazamaji, kuna kitu mimi nakihisi ila siwezi kuongea sasa hivi.
Na endapo bro itaonekana kwamba wewe unazungumza ni uongo, I swear inakupeleka mahakamani. Kwa sababu unaizungumzia ni haki.
Hamna shida,
Unaizungumzia ni damu imegharamikiwa.
nipo tayari kwa lolote, nipo tayari bro kwa lolote.
Ninakuapia. Unaona ninavyojiamini? Diana, zungumza ukweli. Na wewe itakugharimu. Sitojali kwamba wewe ni shoga yake ila sijui mke wangu, sitojali hilo.
Kwa na mimi nitakuwa nahusika.
Mimi sijui kwa sababu mimi nimeitwa from nowhere. Nimeitwa tu.
Gharama, wewe gharama tena. Diana, ukweli ni upi?
Ukweli ndio huo.
Kwamba mtoto
Ni wa Matias.
kwamba huyu amebambikiwa.
Ndio.
Kule kwetu Mkoe, kule Ruangwa, kule Lindi kule wanatumia neno moja maarufu, wanasema umeveshwa. Yaani umeveshwa maana yake umedanganywa.
Acha nimpigie mke wangu.
Pigie kaka. Weka tu loudspeaker tafadhali. Na sasa usiongee kwa jazba.
Sawa sawa.
Kama hutoweza basi huyu amuite shoga yake. Ongea naye taratibu tu afike hapa Sinza kwa Lemi basi.
Hello sweetheart. Hello, vipi unaendeleaje?
Nimepoa mume wangu,
Oh, pole sana. Uko poa?
niko poa, kunaendelea poa, angalau najisikia vizuri na furaha.
Yeah, okay fine. Sasa nina surprise yako, zawadi kubwa sana, nahitaji tuonane sehemu sasa hivi, yani naomba uje.
Ndio.
Jitahidi sana.
Mume wangu, kuna nini? Mbona umenishtukiza mwenzio?
Ni bonge la surprise yani utakuja kuona huku. Yani ni surprise kubwa sana kwako.
Mume wangu, lakini umeniacha naumwa wenzio mimi.
Ah, naelewa sweetheart, lakini nakuomba ni ujikaze, ujitahidi.
Wapi uko tena jamani?
Kuna sehemu moja hapa wanapaita Sinza kwa Remi. Sinza kwa Remi, njoo sasa hivi, yani haraka sana yani.
Okay, basi mimi nita drive.
Kama utajisikia hali kidogo ipo sawa, chukua hapo gari uje. Ila kama utajisikia vizuri ni kutumia location hapo Bolt.
Hapana mume wangu, nita drive, sipo vibaya sana.
Sawa sweetheart.
Mume wangu nakuja, nakupenda.
Nakupenda pia. Okay.
Anakuja.
Anakuja.
Kaka hadi kijasho chembamba.
Bro, yani
Pole kaka. Sasa je, akija hapa akathibitisha, ujue hizi mambo kama hizi mimi nishazionaga nyingi sana hizi. Unakuta mshikaji kweli
haiwezi kuwa kweli. Kwa mapenzi ambayo ananionyesha mke wangu haiwezi kuwa kweli bro.
kabisa.
Kabisa.
Sema mwanangu unaaminia sana katika kumaisha, mara wewe maisha, unajua Tandale sijui nini. Huko kote mae ni wanaoishi Masaki na tunaoishi Tandale wote tunafanana, maisha ndo yale yale.
Yaani
Umeelewa brother? Unavyoamka wewe saa asubuhi kule na sisi tunaamka muda huo huo.
Nikwambie kitu kimoja bro.
Nikwambie hakuna upendo pasipokuwa na furaha.
Furaha ni pesa au?
Sio pesa. Yaani siku zote hata kama mtu unampenda vipi, lakini pasipokuwa na ushawishi wa kitu ambacho kitachochochea upendo, hakuna kitu hapo.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachochea upendo wewe na mpenzi wako ni kipi?
Kwenye mapenzi lazima iwepo pesa ili mradi uchochee upendo. Kuna kitu ambacho atahitaji mwanamke wewe huna.
Kwa hiyo naamini kwamba pesa ndio imefanya mpenzi wako awepo.
Sio pesa. Upendo ila pesa ndani yake.
Basi sawa, sawa, tutasubiri tutaona. Eh bwana, tunamsubiria afike mke wake na jamaa hapa, shemeji yetu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.